Mtu yueleza habari yake mwenyewe, asema nilitoka nimeagana na marafiki zangu mahali fulani, twende tukalewe kisha tukazini, na tumemchukua mmoja katika baghaya, tuko naye mwanamke. Asema ikatokea kutokea nikachelewa, nikifika washamaliza mambo yao na washakwenda zao, lakini kwa kuwa niliazimia usiku ule lazima ni muasi Mwenyezi Mungu, asema nikaenda kwa mmoja wao, nikenda nikakodisha CD chafu, CD chafu ambayo sheitani mwenyewe yuona haya kuiangalia. Asema nikaichukua, nikenda nyumbani, nikakaa, nikaiweka kwa mkono wangu, nikawa naangalia picha za wanawake uchi na wanaume uchi. Kitu alichosahau, alisahau kufunga mlango. Mara mtoto wake wa kike mwenye umri wa miaka 5 yuwaingia, yuwaona mashhad. Mtoto maisha hajawahi kuona mambo kama yale, lakini fitra na maumbile ya Uislamu alionayo, wallahi alimzungukia baba yake akamwambia, ya abata, aib aib alayka ittaqillah, aib alayka ittaqillah, aibu aibu kubwa baba, mche Mungu. Wallah, asema huyu bwana, nikatoka usiku huo na randaranda, sijui nenda wapi, mashakil, kifua kimejaa maudhiko, sijui nielekee wapi, watu hawajaamka. Asema nikatembea mpaka alfajiri ikaingia, nikaanza kusikia adhan, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Wallahi, asema niliona kama kwamba ni mara ya kwanza kusikiliza adhan na kama kwamba naitwa mimi. Aseme nikaingia msikitini nikamsujudia Mungu kabla alfajr, nikalia nikalia, nikaleta istighfar. Asema sikutoka mpaka jua likatoka. Nilipotoka tena njiani, sijui nielekee wapi, natembea, tunaona watu watembea na makazini na mimi natembea. Mwisho asema nikaenda kwenye sharika, kwenye kampuni yetu, nikamuona mkubwa, nikamweleza habari yangu. Basi yule mkubwa akamwambia, shukuru aliyekuona ni binti yako, hakukuona wewe malakal maut. Shukuru aliyekutanabahisha ni binti yako, wala Mwenyezi Mungu hakumtuma malakal maut. Lau Mungu ingekuwa hakumtuma binti yako akamtuma malakal maut, ungekuwa kwenye hali mbaya zaidi hii ya hali ulionayo sasa hivi. Kisha akamwambia, kwa hisani yako sasa hivi acha nirudi nyumbani, sababu nimewaacha kwa muda mrefu na nina